Visiwani Zanzibar ambako bunge la nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki linaendelea, ambapo mkutano wake wa tatu huko Zanzibar, huku likipokea hoja binafsi iliyowasilishwa na mbunge wake kutoka Tanzania Shy-Rose Bhanji ya kutaka kutungwa sheria kali ya kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi na kupambana na vitendo vya ubaguzi wanavyokabiliana navyo katika upatikanaji wa nafasi za ajira.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasilisha hoja hiyo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi ambapo vikao vya bunge hilo vinafanyika, Shy-Rose Bhanji amesema kumekuwepo na unyanyasaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi na kufikia kupoteza viungo na maisha yao kutokana na kukosekana kwa sheria kali dhidi ya watu wanaofanya vitendo hivyo. Amesema hoja binafsi imelenga kuzitaka nchi wanachama wa jumuiya hiyo kutunga sheria zitakazoweza kukabiliana na tatizo hilo na kuweka mfumo wa kisheria wa kuhakikisha watu wenye ulemavu wa ngozi wanapewa kipaumbele katika suala la ajira na kuwepo na utaratibu wa kuwawezesha kupata vifaa vyao muhimu kama vile miwani na dawa za ngozi kutokana na wengi wao kushindwa kumudu gharama za vifaa hivyo.
Ya Bunge la Afrika Mashariki tutunge sheria ya kuhakikisha kwamba tunawachukulia hatua kali wale wote ambao watakuwa wanahusika kwa namna moja au nyingine katika mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi.
Kwa upande wao, baadhi ya wabunge kutoka nchi za Kenya, Burundi, Uganda na Rwanda wameunga mkono hoja hiyo na kulalamika kuwa watu wenye ulemavu wa ngozi bado uwakilishi wao ni mdogo katika vyombo vya kutunga sheria kutokana na mfumo wa unyanyapaa uliojengeka unaosababisha kuwanyima ajira hata pale wanapokuwa na sifa na vigezo.
Kwa sababu mara nyingi tunasikia hata Burundi au watu wakishikwa anasema walikuwa wanawapeleka Tanzania. Sasa ni vizuri nchi zote zishirikiane kuhusu hili swali, alafu tujaribu kuona kwamba hii tatizo itaisha.
Ni mambo mabaya sana, na tunaomba Watanzania, wa Kenya, wa Rwanda, watu wa Burundi tuungane, tuone au ndugu zetu wanapewa protection as really anybody could get the same protection.
Na ndiposa tumekubali hiyo mswada ukiletwa na Mheshimiwa Shy-Rose utaingia kwa kamati yangu, na mimi kweli nitaiunga mkono kabisa, ndio hao wenye na ulemavu wa ngozi wapate haki zao na wakae uhuru kama wananchi wengine.
Kwa hiyo imeonekana kwamba vitendo vya ukatili dhidi yao vinaendelea. Huenda mipango tulionayo haitoshi kuzuia. Sasa lazima tuangalie upya, tujipange upya, tuone ni wapi ambapo tunakosea, kwa sababu kinachotakiwa si kupunguza, ni kukomesha kabisa.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Hiyo ni